Leo Simba tumeona katika mitandao ya kijamii hususan kule Instagram, wametoa tangazo rasmi kwamba Chama amerejea klabuni. Wewe ikiwa ni shabiki ama mpenzi wa soka, unahisi kuna kitu kitaongezeka pale?
Na kitu kimoja ambacho labda mimi naweza kuzungumza, Chama msimu uliopita alikuwa ni vizuri sana na ndio kwa maana pia akaweza kuchukuliwa na timu kutoka Morocco. Kwa yote ya yote, mimi ninachokiamini kocha wa Simba atakapokuja Chama amesharejea, atamtizama wapi kwa kumweka. Mashabiki huwa siku zote tuna maneno yetu kwamba Chama ni mchezaji mzuri, lakini anaweza kaja kwenye falsafa ya mwalimu ikawa imepotea, tusimuone bora. Lakini ukija kwa nje ukimwona Chama kutokana na msimu alivyofanya mwaka jana, alifanya vizuri sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kukataa kwamba Chama sio mchezaji mzuri, kwamba ukitazama katika viungo wa hii misimu ya katikati hakuna kiungo ambaye kama mzuri kama Chama. Yote ya yote kwamba Simba wametizama kwa nini wao wamemrudisha Chama, ni kutokana na ubora wake aliokopo nao. Yote ya yote, mimi ninachokiamini katika football, falsafa ya mwalimu, je, inaweza ikamkubali Chama? Yani hapo siku zote mimi ninapojiuliza, mashabiki, viongozi wa Simba wameliamini hilo, lakini anaweza akaja katika mfumo wa mwalimu usimkubali. Umeona sasa, kwa vilabu vyetu jinsi vilivyo, mwalimu anaweza akamweka Chama nje, ikawa mwalimu hafai, kumbe mfumo haujamkubali Chama. Lakini yote yote Chama ni mchezaji mzuri, hiyo haina kipingamizi, na ndio kwa maana hata hao watani wa jadi Simba na Yanga waliweza kumkazania sana kwamba red yellow, lakini matokeo yake yamekwenda kule kule red. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Chama ni mchezaji mzuri na ameleta mapinduzi katika soka letu, na naamini kabisa na washauri hata vijana wa Tanzania wamuige. Kuiga sio kitu, kuiga kitu kizuri sio vibaya, kwa sababu anajua. Kwa hiyo hata vijana hao ambao wanachipukia wakimuiga yeye ni kitu kizuri, kwa sababu naamini watafika mbali. Chama ni mchezaji mzuri.
Kwa urejeo wake, yani kwetu ni sisi ni furaha, alafu ni neema. Kwa sababu wewe mwenyewe bara la Chama unalifahamu. Wewe mwenyewe bara la Chama unalifahamu. Yule ni mtu mmoja na nusu. Umeelewa eh? Kwa maana hiyo Chama so mtu mdogo kuja pale. Na hivi kiangalia na ule ubora wa pale yule mtoto Sakho pale katikati pale. Alo ni shida sana sababu yule Sakho ni Miquissone wa pili. Ushaelewa yule Miquissone wa pili alafu Chama kaja. Kwa mambo yanakuwa yanazidi kuwa mambo burudani, yani bul yani.
Kwa hiyo Sakho akikutana na Chama mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Oya we, majirani wajipange.
Ubora utakuwa ule ule.
Yaani nakwambiaje? Kwa mtu Sakho jinsi alivyo sasa hivi. Yule kipeo cha pili.
Kwa Sakho sio shida, kwa sababu sasa hivi amepata nafasi na anaonyesha kile ambacho amekuwa nacho. Lakini watu wakawa wanauliza, hususan watani. So unajua tena watani wa jadi wakikutana, nasema inawezekana mkawa mnamrudisha Chama lakini asiwe na mambo tena, ikawezekana kwamba sasa hivi mambo yashamtupa, sio wakati wake, ni wakati wa kina Sakho labda na wengine.
Kwenye mpira waga inatokea. Lakini kama inatokea sio ikaja kwa kipindi kirefu. Kuna kipindi mtu anaweza akaja akawa labda hajaendana na ile information ya mwalimu, lakini baadaye akaja akaa sawa. Kutokana anakutana na mwalimu mpya, sio mwalimu yule ambaye aliondoka kipindi kile akiwa yuko Simba. Kwa anakutana na mwalimu mpya, anakutana na information mpya. Kwa hiyo kama atazingatia yale mwalimu, sasa atakuwa Chama yule wa zamani ndio tutamtegemea. Kwa hiyo sema sasa Chama anapotea moja kwa moja sasa hilo alipo.
Kuhusu ujio wa Chama pale Simba, kwa kweli lazima tuseme ukweli. Soka lipo, ushabiki upo na unafiki unatakiwa saa nyingine uondoe. Chama mchezaji katika viungo ambao wamekuja hapa Tanzania miaka hii ya karibuni, ukiondoa kina Mwakuruzo, sio ukiondoa kina hawa kina Masha, sio nani, Chama sasa hivi ni mchezaji. Japo kule hali ya hewa ilimkataa. Wale wote unaona pale Simba wale kina Sakho, akiwepo Chama watakuwa mara mbili ya Sakho au mara nne. Kwa sababu Chama anajua kureceive mpira, anajua nipenyeze wapi pasi. Unajua Simba saa nyingine unaiona inakwenda mpaka golini, wanakosa mbinu, ile pasi ya mwisho hakuna. Mpira unaokolewa au wanarudi zao nyuma. Chama bado ni mchezaji mzuri, siwezi sema uongo.
Kwa hiyo naamini kwamba kurudi kwake bado ataendelea kuwa bora na timu itanyanyuka kama vile ambavyo ilikuwa mwanzoni, kwa sababu alivyoondoka yeye na Miquissone kidogo kama kuna kusheki fulani hivi kwa timu. Sasa hivi tumeona Simba gari kama limewaka hivi, na Chama ndo ametambulisha kwamba rasmi amerudi sasa kwenye klabu ya Simba.
Ni kweli walivyoondoka hao, kweli timu iliyumba, tuliiona. Lakini kabla hata Chama hajatua, naona hata mwenyewe umeona ndugu mwandishi, tayari timu ishakata vizuri. Ila imekosa yule hata yule nani kidogo Bwalya ametoka kimchezo. Na Bwalya kumbe naye hachezi bila Chama. Chama akiwepo ndio Bwalya atakuwa mzuri zaidi.
Ndicho ulichokiona.
Nilichokiona mimi kwa macho yangu, kwa upeo wangu. Kwa sababu hata mashabiki wa Simba wanalalamika sema oh, Bwalya sio, lakini hawajui kwamba Bwalya ni Chama. Chama akicheza huko kwao huko, huyo Bwalya akicheza Zambia huko kuna watu wanamlisha ambao ni kina Chama. Sasa alipokuja huku na Chama ndio alikuwa anasaidiana. Lakini sasa pale unakuta anaweza akapiga chenga zake akigeuka hivi akimpa mtu pasi mara kibu imepita tobo imetoka kule.
Watu lakini Chama ana utulivu, yani kipaji, kaza akafika golini pale, nafasi ya kufunga kipa akajua kabisa anapiga, akamwachia mtu akafunga.
Haya, kwa hawa wachezaji ambao wako sasa hivi na unavyomuona kiungo Chama pale akija, unahisi akija akiwa pacha na nani, Simba itaendelea na moto ule na inawezekana mwaka huu tena akautoa ubingwa wao?
Yani pale kusema kweli sisi Coast kama Coast, kwanza nikwambie, lazima tuseme ukweli. Sisi hapa tunachongangania nafasi ya 4, ile nafasi ya 4 tutatoka. Lakini tunajua kabisa kwa ubingwa nafasi kubwa mimi hapa nampa Simba.
Kwa nini?
Ana wachezaji nimeona, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatujaona, walienda pre-season huko wakaja mara vurugu, Chama hayupo, lakini uchezaji wao ulikuwa uko tofauti. Lakini sasa hivi naona kama kuna muunganiko fulani kati ya Sako, naona yuko vizuri. Yule nani yule Kanuti, ukija muangalia Mkude gari limewaka, ukimwangalia Kibu. Kwa hiyo akiunganika na wao jamaa, hizi beki zetu kina Mwamnyeto zitakuwa na shida kusema kweli.
Umesema kwamba mnang'ang'ania nafasi ya 4. Kwa nini isiwe nafasi ya 3 na nafasi ya 2? Kwa sababu nafasi ya kwanza umempa Simba.
Simba sijampa moja kwa moja. Sisi hapa Coast. Yaani lazima tumtoe katika zile nne walizozoea. Unajua kwa wanaenda kimazoea. Kuna Simba, Yanga, Azam, sasa ingia na kuja biashara Mark MC, lakini sisi tunasema kwenye zile nne sisi tumo. Aidha tumtoe Yanga, tumtoe Simba, tumtoe, lakini sisi kwenye nne tumo. Ikiwezekana tuchukue ubingwa. Lakini kwa macho hivi ukiangalia jinsi Simba inavyokuja, bado ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa kwa sababu ana wachezaji wazoefu, muunganiko wa ushaka sawa sasa hivi. Kwa hiyo huku kwa wenzetu wale ni maneno kusema kweli. Lazima tuseme ukweli. Wale wenzetu wana propaganda sana Yanga kama chama fulani hivi cha siasa. Lakini ukienda uwanjani unakuta tofauti. Unaweza ukasifia huyo Mabanga la sio nani anakuja kucheza na watoto wadogo. Sasa wewe nikwambie ushahidi kabisa. Tutawekeana, ukitaka hata hela tuwekeane. Apangwe huyo Aucho, apangwe na huyo Mayele sio na huyo nani Bangala sio na huyo nani. Alafu Ozil aanze hiyo siku. Yaani wale waweza wakarudisha Kongo siku hiyo hiyo. Ninakwambia si historia inaonyesha, si washakuja hapa. Yule mwana marasta aitwa nani yule? Yule marasta wa Mzimbabwe alikuwa anacheza Simba yule, Kamusoko. Sasa alimtafuta mpira maisha, amkimbilia Ozil, amkumbatia, aomba jezi, akamwambia jezi za watu hizi hatugawi bwana. Sije nikafungiwa bure, aomba jezi yeye kwa Semtawa. Uongo jamani.
Kakubali kazi.
Kazi ilikuwa nzito.
Imani kwamba Swalehe, wewe ni miongoni mwa washabiki wa Simba ambao walikuwa wanatamani sana kumuona Chama akirejea klabuni. Kweli?
Sio nilikuwa natamani, nahisi pia nilikuwa naota kila siku kwamba Chama amerudi na bado kuna mwingine iko siku atarudi. Yeah.
Leo umepata taarifa gani?
Taarifa za Chama kurudi ni kwanza, yani nimefurahi sana kwa sababu unajua Simba ni Chama. Unaona, na Chama ni Simba.
Simba ni Chama?
Ndio, Simba ni Chama na wengi.
Kivipi? Kwa hiyo wachezaji wako wengi bwana pale.
Wachezaji wapo wengi, lakini Chama ana nafasi yake nzuri sana, kubwa sana. Yaani ni kiungo ambaye alikuwa anafanya ya kwake ambaye hakuna leo haikuwa nayo. Unaona? Kwa hiyo kile kitu kimefanya mpaka mimi nafsi yangu naona Simba ile ya kule yani.
Unaiona Simba inaenda tena kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tena.
Mama, hakuna kubisha, hakuna kubisha.
Itakuwa mara 5 mfululizo eh? Chama peke yake.
Yaani Chama, unajua ngoja nikwambie kitu. Wachezaji wako 11, si ndio eh? Unapozungumzia wachezaji 11 lazima kwenye swala la game unazungumzia swala la unity. Unaona, umoja ndio unafanya mpaka timu mnaweza kufanyaje. Sasa yule ni kiungo mchezeshaji mzuri. Kutana na Chama Sako, eh? Wewe unategemea nini hapo?
Balaa itakuwa eh?
Unachotegemea ni nini? Mfano mzuri tumeonyesha pale Zanzibar. Eh? Kwanza picha linaanza mpaka tunamaliza ligi hakuna goli lililoingia. Mpaka tunamaliza ligi umeona alichokifanya Sako. Sasa imagine kwenye combination ingekuwepo Chama. Eh? Una cha kuniambia wewe?
Shughuli hii hapa.
Una cha kuniambia
Kwani wewe umefurahia na unaona makubwa yanakuja.
kabisa. Yaani nina furaha kubwa na ligi naiona kwamba sisi tunaenda kuchukua nafasi yetu ile tuliokuwa nayo na tunaenda kushinda kwa kishindo kikubwa sana.
Lakini mtani unamuona naye mambo yake si haba. Yuko vizuri yani mtani.
Hata ukitaka kufa unapona kwanza. Unapona ndo unakufa. Umeona? Kwa hiyo mtani anatapatapa tu, anatapatapa, lakini mwisho wa siku anakufa. Tunarudi kwenye nafasi yetu.
We bwana kaachani mbali lakini.
Sasa kutuacha mbali mama. Katembea yule ana baiskeli ya nini, baiskeli ya miti. Sisi tuna baiskeli ya halali. Kesho kutwa tu hapa tunamkuta. Hatakosa la kuambia mashabiki wake, hatakosa la kuambia wananchi, wanajidai wananchi, eh? Sisi tuna watu pia. Unaona? Kwa hiyo yeye anatapatapa. Sisi tunataka kumuonyesha na ujio wa Chama ndo kifo cha mwenzetu mtani.
Haya, mimi nikushukuru.
Nashukuru sana.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.